Huyu sikalala tu.
Eh? Dweku?
Mimi ni kitendo cha kumwamsha na kuondoka. Sasa unaondoka manake ni mimi kutoa huko.
Isimu skutu nataka nipe fishi.
We sikia we. Anidai mimi ni kwamba kaichukua tu.
Mimi sio mtoto mdogo kiasi hicho kunidanganya danganya wewe. Wewe simu yangu umeonga.
Kama yule mwanao umemuona anakereka pale alipokaa. Wewe si umeolewa? Mchukue mwanao mkashie bwana, itakuwa vizuri ili atoke kwenye hiyo dweku nini unisikie.
Kwa hiyo unanitu.
Hata kukutukana pia nini kukutusi.
Mwanangu, yani katika wanawake zako, uongo dhambi, katika wanawake zako Yolanda Kiboko. Wewe.
Acha ufala.
Mwanaume kichomi, mama mkwe kichomi. Huna pa kukimbilia, huna pa kupumulia mwanangu.
Una misikio mirefu lakini hata hujui nje. Tena alivyokuwa kama tembo. Mtu akija na kushika na kuambia, kishamaliza anafunika.
Mimi najua michezo yenu yote. Yaani usinipange mimi.
Mimi hakuna mwanamke wangu anatumia hiyo. Yaani hakuna demu wangu anayetumia hiyo.
Yaani unajimwamba fight, unajipa uchizi ambao una.
We.
Hivyo mbona kaa bwege?
Njoo. Njoo.
Ila msiwe mnaingia kichwa kichwa, mwe mnauliza umeoa? Takiwa muwe shule sasa hivi.
Ya kwako anakushinda unaweza kufuatilia ya mtu. Muangalie. Umetoka huko unazungusha kusa kitako chako njaa.
Yaani sikupendi. Unajua sikupendi. Sikupendi. Hata ile siku ya harusi nilitaka hata kutapika.
Kikubwa hapo mzae mlee, maisha yaendelee.
Na wewe huwezi kushindana na mimi, mimi ni mzazi tu.
Ndio jamii inatuchukuliaje watu wawili tunalala na mwanamke mmoja, watu wawili tunalala na mwanamke mmoja.
Mwanaume umekaa unahudumiwa. Mwanaume unalipiwa kodi.
Na nani analipiwa kodi? Na Analipia kodi.
wewe hapo.
Unabishana na wanawake. Mike,
weka kofi, weka kofi, nakwambia kweli.
Mwanaume unalipiwa kodi. Mwanaume unalipiwa kodi.
Mwanaume analipiwa kodi bwana. Mtu wapi mwanamke? Fanya uondoke na hicho kituko chako.
Nywele zimeotaota tu ovyo ovyo.
Wewe kwako zimeota wapi?
Kwenda.